Tusalie mahakamani na ardhi inayozozaniwa eneo la Utange katika kaunti ndogo ya Kisauni, ambalo ni ardhi ambayo ina ujenzi wa kanisa la Jesus Celebration Center JCC, imesikizwa tena katika Mahakama Kuu ya Ardhi na Mazingira, huku mmiliki wa ardhi hiyo yenye ekari 70 John Nahodha akishtakiwa mahakamani kwa kutotii agizo la mahakama linalozuia uuzaji na ujenzi katika ardhi hiyo.
Mbona uliuza shamba ukijua kuna oda ya koti?
Ardhi hiyo yenye nambari sajili 324 awali lilikuwa linawastiri wakimbizi kutoka Somalia, ila sasa wakazi wapatao 277 wamewasilisha kesi mahakamani baada ya bwenyenye mmoja kwa jina Swaleh Guru kuwashtaki wakazi hao kwa madai ya kuingilia ardhi yake kinyume cha sheria.
Zilipigwa, hakukuwa na nyumba pale kwenye shamba, si ndio?
Zilikuwa zimevunjwa.
Sawa, jibu tu swali. Tunaendelea swali baada ya nyingine. Hakukuwa na nyumba kulingana na hiyo ripoti, si kweli? Sasa nataka uelezee koti umeuzia nani shamba kati ya hii shamba ambayo iko kotini.
Nimeuzia mtu mwingine anaitwa Munga.
Munga nani?
Munga.
Nakumbuka
Munga jina nyingine?
hiyo first name Munga.
Haya, sawa.
Umeuzia nani?
Hakuna.
Munga alinunua ploti zote
No. Moja.
na wengine wanaitwa nani?
Wengine sikumbuki.
Kadhalika, John anadaiwa kuuza sehemu ya ardhi hiyo mwaka 2019 licha ya kutokuwa na vibali halali vinavyomruhusu kuuza shamba hilo. Fauka ya hayo, mzozo ulitokana na uuzaji wa ardhi hiyo ilipelekea afisa mmoja kwa jina Samuel Kinuthia kumpiga risasi mtoto mmoja tarehe 18 mwezi wa 4.
Ndio hii iko kwenye picha. Ndio hizi ziko kwenye picha.
Hilo shamba ambalo ulikuwa wakodisha lilikuwa lako?
Hapo ndio sisi tunaishi. Na kuna wengine pia ni Wakristo.
Jibu swali langu, lilikuwa shamba lako?
Si shamba langu, ni letu. Sisi ndio tunaishi hapa.
Kesi hiyo vilevile inahusisha Kasisi Harrison Njagi, Katana Kibiru, Mohamed Ali, Suleiman Kibwana na wengine 59. Jaji Sila Munyao ameamuru kesi hiyo kutajwa tena tarehe 31 Januari mwaka ujao ili mawakili wa pande zote husika kuwasilisha mapendekezo yao.
Umesema ulifile replying affidavit, si ndio? Kujibu mashtaka, unakubali?
Ndio.
Sudi is which respondent now?
Sudi is the seventh respondent. Your replying affidavit, Your Honor, I'm referring to the replying affidavit filed in court on the 10th of June, 2015.
Is the affidavit.
Yes.
Yes.
Yes.